Wakizungumza na EATV, baadhi ya wananchi wamesema pamoja na kwamba mvua ni neema, kwa upande mwingine imekuwa na changamoto kubwa kwa upande wa Kiteto, hasa kwa wasafiri kutoka wilaya ya Kiteto na Kilindi, hali inayofanya kupanda kwa nauli kwa wale wanaotumia usafiri wa magari madogo.
Barabara yetu kwa kweli ni mbovu sana, hapo katikati imepasuka kabisa, yaani ni kwamba hakuna huduma ya Tanga na Manyara. Kwa maana hiyo inakuwa ni shida, mpaka nauli zimepanda kwa sababu ya adha barabara hapo kijiweni hapo.
Tunaathirika sana kwa sababu usafiri bei inakopo kubwa, usafiri pia unakopo unapatikana kwa tabu, kwa sababu magari yanakopo hayafiki sehemu unapoenda hufiki, yanaishia katikati, mnatoka tena kwa mguu mpaka ukalipe tena nauli gari nyingine tena uende, unakuta sehemu ya kutumia shilingi 6,000 7,000 unaweza ukatumia zaidi hata shilingi 25,000.
Baza bana, kama unavyoona changamoto ni njia, ndio kama hivi kuzama kwingi, magari yanazidi kuharibika. Serikali inatuomba tuangalie hii hali, tunaomba msaada wake kipande, watusaidie hiki kipande hiki.
Hii hali ni mbaya sana, inatuasili unapofika ili eneo la hapa, yani ni tatizo. Unatoka kote, lakini ukifika hapa yani mawazo yamekujaa. Hali ni mbaya, yani hali ni mbaya hapa. Ukifika hapa kwenye mchanga ni matatizo, kukwama, watu wanateseka sana. Abiria inawalazimu wateremke kwenye magari na kutembea kwa miguu.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mbigiri Omar Rajabu amesema magari ya mizigo yameendelea kukwama kila kukicha na kulala porini, huku mhandisi Majengo anayesimamia ujenzi wa barabara hiyo akisema uharibifu uliotokea ni kilomita 7 na kwamba jitihada za kurejesha hali ya awali zinaendelea.
Uharibifu uliotokea hapa ni zaidi ya kilomita 7 ambapo inavyoonekana kwamba maji yaliacha mkondo wake yakaacha mkondo wake yakatafuta mkondo mwingine mpya, ambapo yalikuja yakafika hapa yakaathiri hii barabara, yakaleta mchanga mwingi, yakasababisha miundombinu ya barabara kuharibika kwa ujumla zaidi ya kilomita 7, ni kuanzia kule chini mpaka kule juu maeneo ya poli namba 1. Hapa kinachoendelea sasa hivi kama unavyoona, tunafanya kazi ya kuchukua kifusi hapa kupeleka kule chini ambapo sehemu kubwa ya barabara ni mchanga. Kwa hiyo tunachofanya kazi tunachanganya kati ya mchanga na hiki kifusi, alafu tuje tuweke layer nyingine. Na kama ulivyopita ulivyoona kule mwanzo, tunaendelea na hiyo kazi na mpaka sasa bado tunaendelea, ndio mipango yetu.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.